Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika fani ya usulul fiqh. Leo tuko kwenye ukurasa wa 188 wa kitabu hichi cha Alwajizu fi Usul Fiqh kilichoandikwa na Al-Ustadh Dr. Wahbat Zuhaili ambaye ni rais wa qismu fiqh al-Islami wa madhahibi fi Jami'ati Dimashq, mkuu wa kitivo cha sheria za Kiislamu na madhehebu zake katika chuo kikuu cha Damascus nchini Syria. Kwa wakati anaandika kitabu hichi bado alikuwa na nafasi hiyo. Sidhani kama mpaka sasa yuko kwenye nafasi hiyo, pengine ameshapumzika au vipi, lakini wakati anaandika kitabu hiki alikuwa kwenye nafasi hiyo tuliyohitaji. Leo tuko kurasa wa 188, tunaanza kwenye paragrafu ya tatu kutoka chini na pia ni ya tatu kutoka juu. Wa hukmu almutashabihi fi ra'yi salafi tafwidhu alilmi ila Allah bihi wal imanu bi dhahirihi wa adamu albahthi fi ta'wilihi liqawlihi ta'ala wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Hiyo ni suratu Al-Imran. Wa hukmu almutashabih, na hukumu ya aya au neno mutashabihi katika Qur'an, neno ambalo maana yake inakuwa si rahisi kufahamika kwa mtu mpaka irudishwe tena kwenye maneno yake mwenyewe Mwenyezi Mungu ili tuweze kujua madhumuni ya neno lile ni nini. Hukmu ya mutashabihi fi ra'yi salafi, katika rai ya waliotangulia. Salafi manake ni watangulizi, tabaka la masahaba, tabaka la matabina na tabaka la matabi tabina, yani kama vizazi vitatu hivi kutoka kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam walioishi naye, alafu wale waliokuja kuishi baada ya yeye wakaishi na ambao wameishi na yeye, na wale waliokuja tena. Ndio tafsiri inosemwa sana. Inawezekana hapa patakuwa na tafsiri za hapa na pale, lakini hii nafikiri ndio ambayo inakubaliwa na walio wengi. Hawa waliotangulia, wale watu wa mwanzo kabisa katika Uislamu, cream, mtaimbo wa kwanza kabisa wa Uislamu ambao haukuzimuliwa wala haukuingizwa mambo mawazo mengine yote, mawazo safi kabisa yale Uislamu wa mwanzo kabisa, wale walikuwa hawahitaji kutafsiri hizi, wao wakichukua kama zilivyo tu. Kila likitokea jambo ambalo wao hawajalielewa maana yake na halimo katika utekelezaji wa mambo ya kila siku, wanalichukua hivyo kama lilivyo, mazima mazima. Ndo hiyo maana ya watu wa salafi. Sasa kundi lilokuja sasa likajiita salafia, moja katika maana zao ni kwamba na wao wanafuata misimamo ile iliyotangulia. Lakini katika madai hayo kuna maneno chungu zima. Manake tukiwakagua wakati mwingine tunakuta ni tofauti na vile wanavyosema. Wao wanapenda sana kuanzisha ligi na nini na mashindano, lakini sisi tunayasema wakati wa kufundisha. Mimi nimeshapata mialiko mingi sana, mihadhara, njoo hapa ujibu hawa jamaa, naambia asifanye hivyo. Mimi katika kufundisha ikifika mahala nitaonesha msimamo na uamini mimi, lakini kusema tuweke mihadhara maalum kazi yetu kujibizana tu, hakuna faida katika Uislamu. Sioni faida yake kufanya hivyo. Tusome, tusomeshane, na kila mmoja atumie method yake, njia zake na mbinu zake za kufundisha, tuone umma huu wa Kiislamu tunaujenga vipi, kuliko kukaa tukaanza kulumbana wenyewe kwa mpaka iwe hapana budi sana tunaweza kufanya hivyo, na sijaona sababu. Wa hukmu almutashabi fi ra'i salaf, basi na hukmu ya mutashabi katika rai au mtazamo wa waliotangulia, tafwidhu ilmi, kuibwaga elimu ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, bihi, kuhusu hiyo mutashabi. Tafwidhu ni kubwaga, kutegemeza, Natumia neno la kishamba kidogo, kubwaga. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, na nalibwaga jambo langu kwa Mwenyezi Mungu. Kubwaga manake ni kulitupa bila kujali litaangukia wapi na litaanguka vipi. Nimetumia neno hilo, lakini mtu mwingine katika kufundisha akiona kuna neno zuri basi na atafute aliweke. Sishindani sana kusema kwamba mimi kwenye Kiswahili niko bingwa labda, Na kwa hivyo nikisema hivi lazima iwe hivyo, unaweza kutafuta unaolitaka wewe. Lakini kubwaga ni kama vile mtu akisema mimi nilichoka jana nikajibwaga tu kitandani, yani sikuangalia nimeelekea wapi, nimelalia upande upi, Maana sasa analiachia linavyokuwa. Kwa hivyo tafwidhul ilmi ila Allah bi, kuibwaga elimu kwa Mwenyezi Mungu jambo hili kwamba Mungu ndo anayejua nini kakusudia. Hawatafuti maana. Katika falsafa hii inaitwa dogma. Kwenye mambo ya falsafa inaitwa nini? Dogma. Na akikwambia mwana falsafa you are dogmatic, yani wewe ni mtu wa dogma, yani ni mtu ambaye unaamini mambo bila kuyaelewa, unakubali tu hivyo hivyo alivyo, basi alivyosemwa ameshasemwa, tunakwenda. Kwa hivyo hawa ni dogmatic wanaotuambia hivi, maana tusitafute mantiki yake, maana yake, makusudio yake, madhumuni yake, tumwachie Mwenyezi Mungu. Huo ndo mtazamo wao. Wal imanu bi dhahiri, na kuamini dhahiri yake, yani ile maana inayojitokeza tu tuiamini vile vile. Sasa ukiambiwa Mwenyezi Mungu ana mikono, basi ukubali tu ana mikono. Sasa ukiulizwa mikono ya vipi, usema Mwenyezi Mungu ndo anajua mikono yake ikoje. Hamna kujadili. Hiyo ndio tafwidh. Huko ndo kubwaga. Tutaonesha huko mbele msimo mwingine. Wa adamul bahthi, na kuto kutafiti, fi tawili, katika mrejesho wake, kwamba hili linakwenda vipi, litarejea kwenye maana ipi, litapokewa vipi. Usijadili, wewe kubali tu. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hakuna anayejua mrejesho wake isipokuwa Allah mwenyewe. Yani linarudi kwenye maana ipi, linatafsirika vipi, anayejua ni yeye tu. Kwa hivyo nyinyi kazi yenu kukubali tu. Hiyo ni sura Al-Imran. Amma alhurufu almuqatta'atu, ama zile herufi zilizokatwa katwa, anakusudia vifupisho, abbreviations, ni herufi ambazo zinakuja moja moja tu, na tulishasema jambo hili katika darasa za nyuma, lakini tunakumbushia kwamba binadamu kwa kawaida hasemi kwa herufi, anasema kwa maneno, na neno ni mchanganyiko wa herufi, si moja. Kawaida herufi moja haisemi kwa kawaida, inaweza kutokea nadra herufi moja ikasema, lakini herufi zinazosema zichanganyike moja, mbili, tatu na kuendelea. Sasa inapotokea mtu akawa anasema kwa herufi, hamwezi kumuelewa. Yaani wewe unakutana naye alafu anakuambia qa, na unamwambia ja, ma, na, wa, kha. Mmesema nini? Sisi lazima uzichanganye herufi ndio uzae neno, alafu neno uliweke kwenye neno jingine upate sentence, na sentence ukiweka kwenye sentence nyingine upate ibara, alafu utakwenda kwenye hotuba na mambo mengine yote. Ingawa ziko baadhi ya lugha zinashuka zikasema kwa herufi iliyotiwa sauti, lakini lugha chache duniani, au ndani ya lugha yoyote ile inatokea herufi moja ikasema, lakini ni mara chache sana. Tena katika zile simple meaning, maana nyepesi nyepesi, kama sisi katika kushangaa o a, umelikatia tamaa hilo a, hilo unaliunga mkono, na hiyo wala si herufi, ni sauti tu. Inaweza kuleta maana, lakini ni mara chache mno na si sehemu kubwa ya lugha kusema kwa herufi. Kichina kina uwezo mkubwa zaidi wa kusema na herufi moja moja kuliko lugha nyingi ninazopata kuzisikia duniani, kwa sababu katika Kichina ukisema ta lishakuwa neno hilo, me lishakuwa neno, vo lishakuwa neno, nyi lishakuwa neno, nyi tavo, nyime, tame, vome. Hayo ni maneno matatu, kila mmoja alishasema kwa lugha ya Kichina. Kwa Kwetu sisi kusema nyi haijawa kitu, ta haijawa kitu, me haijawa kitu, vo haijawa kitu. Kichina ni maneno nyime, tame, vome, yamesema maneno. Niliwahi kuchukua kidogo maneno mawili matatu ya Kichina kutizama lugha yao iko vipi. Sasa kwenye Kiarabu na kwenye Kiswahili lazima herufi ziongezewe nyingine ndio tupate neno. Mara chache sana kuwa na herufi moja alafu ikaleta neno. Imo kwenye Kiarabu. Na mtu aliyesoma vitabu vidogo tu vya fiqh wanasema watabtulu salatu binutqi harfin mufhimin, sala itabatilika kwa kuitamka herufi yenye kufahamisha jambo na haimo ndani ya sala. Kama ukisema qi kwa Kiarabu, ukisema qi manake kinga, waqina adhaban nar, wa ni neno jingine, qi neno jingine, na na neno jingine, qi kinga, i zingatia au fahamu. Inatokea. Lakini kwa kawaida herufi peke yake hazisemi. Na ndio maana tumesoma zile alif b t c mpaka mwisho, hazikuwa na maana bado, hazikuwa na nini? Na alif fata a a b fata ba ba t fata ta ta, bado hazikuwa na maana, zilikuwa ni alfabeti tu tunasoma silabi na irabu. Sasa je, herufi hizi za alif lam mim ha mim qaf wal Qur'anil majid nun wal qalami wama yasturun yasin taha zina maana hizi au hazina maana yoyote? Ndio mjadala wetu katika kipengele hichi. Tumefahamiana? Ndio narudia sasa. Ama alhurufu almuqatta'atu, ama herufi zilizokatwa katwa, yani herufi peke yake, fahia litahaddi, hizi ni kwa ajili ya changamoto, challenge. Tahaddi Kiswahili cha sasa manake changamoto, au kwa Kiingereza challenge. Kumchallenge mtu manake kumwambia kama unaweza fanya, na hiyo ndio kumpa mtu changamoto, kama unaweza fanya, ndio tahaddi, kwa ajili ya kutoa changamoto. Wa bayani, na kubainisha, anna alqur'ana, kwamba Qur'ani hii mukawwanun, imetengenezwa min hurufi lughati al-arab, kwa herufi za lugha ya Waarabu. Kwa hivyo herufi hizi ndizo hizi zilizotumia Mwenyezi Mungu kutengeneza Qur'an. Sasa kama nyinyi mafundi, tengenezeni na nyie yenu kupitia herufi hizi. Ni kama mtu kujenga nyumba kwa matofali, alafu akamwambia kama wewe ni fundi, matofali yapo, jenga yako. Tumefahamiana? Kwa hivyo matofali ya kutengeneza Qur'ani ni zile zile alif b t c, herufi zile zile za Kiarabu. Kwa hivyo kama nyie mabingwa, tumieni herufi hizi kutengeneza na nyinyi. Na ndio wakajaribu wakashindwa. Akajaribu Musailima al-Kadhabi, ndio akashindwa zaidi. Yeye mpaka akachekesha watu. Maka alifanya vichekesho. Alikuwa anaichukua tu Qur'ani sura hivi fupi, anaigiza kwa kutunga maneno mengine kwa mtindo ule ule. Inna a'tainaka al-jababira fasalli li rabbika wahajira inna shani'aka huwa al-khasira. Sasa hawa vipi mzee, inna a'tainaka al-kauthar unaichukua alafu unaitengenezea maneno yafanane fanane hivi, irabu zinakuwa sizo, mipangilio sio, maana sio. Alfilu malfilu wama adraka malfilu hayawanun lahu khurtumun tawilu. Kasema sura yake inaitwa sura ya tembo. Na watu wa Makunduchi tusamee, hapa tunamsema ndovu, hatumseme yule tembo mwingine. Sema alfilu malfilu, tembo unamjua nani tembo? Wama adraka malfilu, na nini kitakachokujulisha huyo tembo? Hayawanu lahu khurtumun tawilu, ni mnyama mwenye mkonge mrefu. Kachamaliza, sadaqallahu alazim. Anajaribu na yeye kutengeneza, lakini hatengenezi kitu cha maana. Anatengeneza vichekesho mpaka wale waliokuwa wanamfuata kwa ushabiki wakawa wanacheka tu, wanamuona kama comedian, kama Mr Bean. Sasa anajaribu kuvaa suruali kichwani, hafanyi kitu. Hizo ndo hurufu muqatta'a tunazisema, ambazo Mwenyezi Mungu kazileta kwa changamoto hiyo. La min hurufi lughatin ukhra, hakuitengeneza Qur'ani kwa herufi za lugha nyingine. Lidha, kwa ajili hiyo, yudhkaru fil ghalib, hutajwa mara nyingi lafdhul kitabi, tamko la kitabu, baada hadhi alhurufi, baada hizi herufi muqatta, mara nyingi alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, na nyinginezo, hamim wal kitabil mubin. Mara nyingi utaona Zikija hizi mbele kutakuja inna anzalnahu na hivi na hivi, mambo ya kitabu, kuonesha kwamba herufi hizi na zingine zinazofanana na hizi ndizo tulizozitumia katika kutengeneza kitabu hiki. Sasa kama nyinyi ni mabingwa, tengenezeni chenu kwa kutumia herufi kama hizi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaonyesha vifaa na nyenzo alizotumia katika kuteremsha kitabu kile. Vinginevyo wako wanaojaribu kuzitia maana na tafsiri, lakini hizo ni tawili za mbali na za kulazimisha. Hiyo ndio makusudio yake. Wa fi rai al-khalafi, na katika rai ya waliokuja baada yake. Piga mstari chini ya neno khalafi, kama ambavyo napendekeza upige mstari vile vile chini ya neno salafi kule mwanzo tulikoanza. Uone kuwa salafi kinyume chake ni khalafi na khalafi kinyume chake ni salafi. Kwa hivyo kama kuna salafia na wengine watakuwa khalafia, na kama kuna khalafia wengine watakuwa salafia. Lakini sisi hatupendi kuja na ushindani mpaka wa majina, kusema kama nyinyi salafia basi sisi khalafia. Hatutaki hilo. Tumefahamiana? Kwa sababu hatuko kwenye mambo ya ubishi, tuko kwenye mambo ya kusomeshana. Ingekuwa ni ubishi, kila mmoja anatengeneza chama chake, basi wengine wakatengeneza chama kinaitwa khalafia dhidi ya chama kinachoitwa salafia. Halafu tukaangalia hili neno salafi katika Qur'ani limetumika kwa maana nzuri tu au pia limetumika kwa maana mbaya? Na hili khalafia limetumika khalaf kwa maana mbaya tu au pia limetumika kwa maana nzuri ndani ya Qur'ani? Na utayakuta yote mawili yametumika. Fa khalafa min ba'dihim khalfun waja'alnahum salafan wa mathalan, yametumika katika Qur'an. Lakini ndio hatutaki sana kwenda kwenye malumbano. Ingekuwa tumeamua kuanzisha malumbano kwenye mada hii, hey, pangekuwa patoshi, parefu sana. Watuchokoze tu, iko siku na sisi tutapasua vichwa. Wa fi ra'yi al-khalaf, na katika rai waliokuja mwisho, sio wale waliokuja mwanzo. Ta'wilu mutashabi bima yuwafiqu lugha, kuirejesha inayoleta maana zaidi ya moja katika kile kinachowafikiana na lugha. Waliokuja mwisho wameona tufanye kazi ya kuirudisha maana ya mutashabi, lakini katika kitu ambacho kinawafikiana na ile ile lugha ya Kiarabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema Qur'anan Arabiyan la'allakum ta'qilun, lugha ya Kiarabu ili mpate kuizingatia. Kwa hivyo lazima turudi kwenye lugha, alafu tuambie wenyewe Waarabu wakisema hivi hasa makusudio yao yanakuwa nini, wale Waarabu wa asili, ili tuweze kupata ile maana. Kwa hivyo hao waliokuja mwisho, na mimi nawaunga mkono, nasema mapema, nawaunga mkono waliokuja mwisho, kwa sababu wale waliokuja mwanzo walikuwa hawana mahitaji ya kutoa tafsiri. Sisi tunayo mahitaji sasa, kwa sababu Uislamu umesambaa dunia nzima. Waislamu wamekuwa wengi, wengine hata Uarabu hawaujui kabisa, hawana asili nao kabisa. Sasa unakwenda kuwapa mambo alafu huwatafsirii, itakuwa ni tatizo kwao. Kwa lazima uwasaidie, kwa sababu Uislamu umetanua wigo sasa, una watu wa kila na mbali na elimu zilizoendelea sasa na teknolojia zinazodadisi, zinazohoji kila kitu. Kwa hivyo ukiacha kutoa tafsiri unawafikisha mahala pagumu. Na wengine wametoka kwenye dini zao huko wakaziacha wakafuata Uislamu, wakiamini kwamba Uislamu ni dini yenye hoja katika kila jambo. Kule kwao kulikuwa kuna mambo anaambiwa usihoji, usiulize. Halafu huku akija kaingia tambua na hizi nazo usihoji, usiulize. Atasema nimekiuka mkojo na kanyaga kinyesi. Make kule nilikotoka ni haya haya na huko nilikokuja ni haya haya. Utazidi kumvunja moyo. Uislamu ni dini ya hoja, kwa hivyo lazima tuseme kwa hoja. Hii ndio rai ya khalaf. Wayulaimu, na inalingana tanazuha Allahi amma la yaliqu bihi, kutakasika Mwenyezi Mungu na kile kisicholingana na yeye. Lazima tutafsiri katika namna ambayo italingana na kutakasika Mwenyezi Mungu na kitu ambacho hakihusiki na yeye. Liannahu ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu katika hali halisi, la yada lahu, hana mkono, wala aina, wala jicho, wala makana, wala eneo maalum hana. Ukishazungumzia eneo, maana yake utazungumzia kusimama au kukaa au kulala, ndio space. Utasemaje kwa kitu kilicho hai kama kiko mahala fulani kitakuwa kimefanyaje? Kama hakijakaa kitakuwa kimefanyaje? Kimesimama. Kama hakijasimama kimelala au kimechuchumaa. Na yote kwa Mwenyezi Mungu hayo hayapo.
Kwa hivyo lazima inapotajwa mahala tuweze kutoa mrejesho wake. Inapotajwa jicho tutoe mrejesho, inapotajwa mkono tutoe mrejesho, na hata inapotajwa mguu tutoe mrejesho. Fakana dhahiru mustahilan, basi ikawa maana ya juu juu haiwezekani, ile maana ya neno kwa neno hatuwezi kuchukua. Kwa Mwenyezi Mungu akisema tajri bi ayunina, ile jahazi ya Nuhu ilikuwa ikitembea kwa macho yetu, tutapata tabu sana kumuelezea mtu mpaka akafahamu kwamba jahazi inatembea kwa macho. Yale macho yamegeuka propela au vipi? Maana sasa inatembea kwa macho maana yake nini? Tafsiri kwamba inatembea kwa uangalizi wetu. Tutakwenda kwenye tawili. Kwani mtu akikwambia bwana mimi natoka lakini mlango wangu sijautia komeo nimeushindika tu, hebu nitupie macho. Uyatupe vipi macho yako? Au Kiswahili hicho kimeanza kufa sasa, nasema Kiswahili cha zamani. Au nilipotokea kanitupia jicho, kakutupia jicho vipi? Maanake kakuangalia. Watawilu an hadha adh-dhahiru wajiban, na kutafsiri an hadha dhahiri, kuitafsiri dhahiri hii wajiban ni jambo la lazima. Lazima tutoe tafsiri. Tukiacha hivi hivi wako watu watababaika. Zama zile za masahaba na matabina ilikuwa hawahoji, na halafu ilikuwa hamu yao kubwa ni kuutekeleza na kuusambaza Uislamu. Sasa hivi kitu kishazoeleka, kikishazoeleka mtu anakuwa na hoja nyingi zaidi kuliko ile mara ya kwanza. Ni kama umenunua wewe TV au screen kwako mpya. Siku za mwanzo wewe hamu yako ni kutizama na nini, lakini kisha baada ya muda fulani utaanza kuiangalia, kwani imeundwa vipi? Huku nyuma kuko vipi huku? Unaanza kuikagua kagua sasa kwa sababu ushaizoea. Kabla hujaizoea kwako inakushangaza tu na kukuvutia. Sasa sisi Uislamu umeshatuzoea kwa karne na karne. Kwa hivyo kazi yetu sasa kugeuza mbele nyuma, kutazama hivi, kuhoji, ndio ilivyo. Haya. Kwa hivyo tusonge mbele. Wa yuradu bihi ma'nan yahtamiluhu, na inakusudiwa maana inayowezekana, walau bi tariqi almajazi, hata kama ni kwa njia ya majazi. Piga mstari chini ya neno majazi. Majazi maana yake kuvusha, hata kama ni kwa njia ya kuvusha majazi. Wajawazna bi bani Israila, tukawavusha wana wa Israeli. Majazi ni kuvusha. Kuvusha maana yake nini? Maana yake kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine, yani kuitafsiri maana nyingine ambayo inawezekana kutokana na neno lile. Ni kama vile mtu kwambia bwana, hebu nipe shilingi 10,000 hapo. Akamwambia mimi leo sina kitu. Una kitu vipi? Na umevaa suruali, umevaa chupi, umevaa viatu, hivyo vyote si vitu hivyo. Sasa akisema sina kitu unakusudia nini? Maanake sina pesa ya kukupa. Kwa hivyo tumelivusha neno kitu hapa kwa maana ya pesa. Kwa zote hizo ni majazi. Ziko za kila aina. Majazi mursal, kuna maistiara, matashbih na mengineyo. Fayakunu almuradu biqawlihi ta'ala, basi inakuwa makusudi yake kauli ya Mwenyezi Mungu yadullahi itakuwa alqudratu, uwezo. Mkono maana nini? Uwezo. Ndio yale tunasema siku zote, mhalifu katiwa mikononi mwa polisi. Ya polisi wamemtia mikononi, maana yake nini? Wamemkamata. Tumefahamiana? Kwa hivyo mikono inaweza kuwa ni uwezo wa kumdhibiti mtu, wa uwezo wa kufanya jambo, nao ni mkono. Na sio swali tunasema jamaa ana mkono mrefu. Maana yake nini ana mkono mrefu? Anapenda kupiga, ndio mradi wake. Sio kwamba mwende mkaupime kwa mita pale, umezidi sentimita ngapi ukilinganishwa na mikono ya mwenzake. Na ukisema huyu ana mkono mkono, manake mwizi. Watu wote mikono wanayo. Mambo watu wanakatwa mikono ovyo, lakini mwizi. Sasa unaivusha ile maana kutoka kwenye mkono kwenda kitu chingine, ndio majazi. Kwa hivyo yadu itakuwa maana yake ni uwezo. Wa yuradu bilwaji, na inakusudiwa kwa uso, adhatu, ndio dhati yake. Dhati ya Mwenyezi Mungu ndio uso. Sisi uso katika matumizi yetu ya Kiswahili mara nyingi inakuwa ni heshima au kukubalika. Na hata katika Kiarabu wakati mwingine inatumika. Ndio maana wazee wa zamani wanasema watoto wametuadhiri bana, hatuna uso pa kuweka. Una uso pa kuweka, si huo hapo umeganda kwenye kichwa chako. Ukae wapi tena? Lakini kusudio lake manake hatuna heshima, hatukubaliki. Nenda wewe kaombe kwa sababu wewe una uso kule. Una uso manake nini? Unakubalika. Wakana inda Allahi wajiha, na alikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwenye uso.
Wenzetu wa madhehebu ya Shia wana tawasuli yao moja inamalizia ya wajihan inda Allah ishfa lana inda Allah, ewe mwenye uso kwa Mwenyezi Mungu tuombee, tufanyie maombezi sisi kwa Mwenyezi Mungu. Inawataja maimamu wote 12 wanaoamini wao katika orodha ya maimamu, na kila kisha kutajwa imamu na sifa zake inakuja ya wajihan inda Allah ishfa lana inda Allah. Wanasema hivyo. So, wajihan manake mwenye uso, manake mwenye kukubalika. Na hii ni lugha katika Kiarabu inatumika hiyo wajihan, kwamba mwenye uso. Kwa hivyo uso inakuwa wakati mwingine kukubalika, uso inakuwa manake heshima. Tumefahamiana? Kwa hivyo utachukua, utaivusha kutoka maana halisi kwenda maana nyingine ambayo inawezekana katika matumizi ya nini? Ya lugha. Wachina pua kwao manake jeuri, na hata baadhi ya Waarabu. Umekuwa na pua refu manake umekuwa jeuri sana. Ndio manake. Au akwambia chunga sana utaharibu pua yako, manake utaharibu heshima yako vile vile. Wanatumia hiyo. Na hata Waarabu vile vile, katika baadhi ya Waarabu hasa katika fasaha, akiamua mtu ana pua refu, shumul unufi, wana vilele vya pua, manake jeuri. Kwa hivyo zote hizo ni matumizi ya nini? Sisi tunasema ana ulimi mrefu kama kinyonga, manake nini huyu? Mjuba, matusi. Kwa hivyo unaivusha ile maana kutoka maana asili kwenda maana nyingine ya pili ambayo ndio inakusudiwa na msemaji. Hiyo ndo kazi ya majazi. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu, yeye atabaki. Kwa hivyo usiseme kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake, hiyo sio inayokusudiwa. Na hapa nilimwambia mtu mmoja ambaye hataki majazi, nikamwambia nyinyi mtafika pabaya mwisho, kwa sababu mnakubali kwa Mwenyezi Mungu ana mikono, hamtaki kusema Mwenyezi Mungu ile mikono manake ni uwezo, mnasema ana mikono, halafu mnasema ana miguu, kwa sababu iko hadithi kwenye Bukhari, kisha Mwenyezi Mungu atatia mguu wake motoni kuuzuia, kwa sababu si Mungu anayo miguu. Haya, Mungu ana miguu, Mungu ana mikono, kwa mnavyotaka nyie. Halafu mnasema Mungu ana uso. Haya, twende chukua sasa aya hii hapa, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake. Kwa hivyo na mikono yake itaangamia na miguu yake itaangamia, utabaki uso tu. So nyinyi mnasema ana mikono na miguu, na aya inasema kullu shay'in halikun illa, haikusema illa wajahu wa yadaihi wa rijlaihi, miguu na mikono haikutajwa. Je, ina maana vyote vitakwenda, atabakia uso mtupu? Sasa mnafika mahala mtakuwa na mambo magumu kweli kweli mkiendelea na itikadi mbovu kama hizo. Tumefahamiana? Hizi zote ni maana za kimajazi zinavushwa kwenda katika maana nyingine. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Wa yuradu bilistiwa'i, na inakusudiwa katika kuwa sawa alistilau ala wajhi atamakun, kutawala kwa namna ya kudhibiti, kutawala kwa namna ya kudhibiti. Fi kauli ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu, arrahmanu ala al-arshi istawa. Mwenyezi Mungu katika arshi amebalance, amefanya vitu kwa vipimo. Istiwa hasa maana yake ni kubalance, yani kuto kuzidi upande huu wala upande huu, ndio maana istiwa. Kama alivyoambiwa Nabii Nuhu katika jahazi, akamwambia fa idha stawaita anta wa man ma'aka fil fulki, utakapokuwa ushakaa sawa sawa wewe na ulionao katika jahazi. Kwa sababu jahazi maji yakiwa hayapo yamekupwa, inalalia ubavu mmoja, halafu maji yakisha kujaa ndio inakuja na nini, ina balance, inakaa sawa sawa sawa. Kwa hivyo istiwa maana yake ni kubalance, kukaa sawa sawa baina hili na hili. Na Mwenyezi Mungu kabla hajaumba balance ya ulimwengu ilikuwa haipo. Alipoumba pakawa na balance kwamba yupo aliyeumba na vipo vilivyoumbwa. Kwa hivyo istiwa maana yake ni balance, kuwa vitu vimekuja sawa sawa sawa. Lakini kwa sababu hatusomeshi fani ya tauhidi, haya mambo yako kwenye fani ya tauhidi. Naamini hapa yuko mtu mwingine anafundisha tauhidi, tusiingie kwenye somo lake, sisi tuendelee kufanya kazi hii ya usulul fiqh. Hayo tuwaachie hao wanaofanya kazi zao. Wa manshaul khilafi, na chanzo cha mzozo, Yeye anakisema huwa ikhtilafuhum bilwaqfi, ni tofauti yao katika kituo, ala kalimatillah, juu ya neno Allah, au atfi rasikhuna, au kuwaunganisha rasikhuna alaiha, juu yake. Hili moja linasemwa na wafasiri wa Qur'an, lakini si lazima liwe hili peke yake lililosababisha tofauti baina ya wafasiri wa Qur'ani juu ya namna ya kufanya tawili. Fasalafu yaquluna, basi waliotangulia wanasema bilwaqfi, kusimama, ala kauli, juu ya kauli yake, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua mrejesho wake isipokuwa Allah. Full stop. Kituo kikubwa hicho. Hakuna anayejua mrejesho wake isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Yani kuzitafsiri aya hizi nyingine hakuna. Kumbuka hichi ni kipande cha aya, kama utakumbuka huko nyuma, huwa alladhi anzala alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul wa ukharu. Sasa zile nyingine ndio mutashabihat. Fama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sasa ukisimama pale illa Allah, kwamba anayejua mrejesho wa tafsiri zile za mutashabihati ni Allah peke yake, hakuna mwingine anayejua. Ikiwa utasema hapa ni lazima kusimama. Maneno ya mbele anasema warasikhuna fil ilmi, na wale waliobobea katika elimu wanafanya nini? Na wao wanajua au hawa kazi yao kusema yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab? Kwamba ile wau ya pale ni wau listinafi au wau la atfi, ni wau ya kuunganisha au wau ya kuanzisha maneno upya. Tumefahamiana? Sema jambo hili alijui isipokuwa shekhe fulani, na shekhe fulani anakubaliana naye. Sasa huyu shekhe anayekubaliana naye anajua au yeye anakubali tu? Huyu wa pili, jambo hili analijua shekhe fulani tu, na shekhe fulani anakubaliana naye. Kama anakubaliana naye, huyu shekhe wa pili halijui hili jambo, au na shekhe fulani naye analijua, kwa hivyo anakubaliana naye. Ndio mjadala ile warasikhuna fil ilmi, wanajua waliobobea katika elimu au wanakubali tu hawajui. Ndio mzozo wa nini wa tafsiri. Ukienda vitabu vya tafsiri kwa kirefu utayakuta hayo, na nafikiri mtapata faida zaidi kwa upande wa walimu wenu wa tafsiri. Haya, wayarauna, wanaona anna almutashabiha la ya'lamu ta'wilahu ghairu llahi, kwamba mutashabihi hajui tawili yake isipokuwa Allah. Wa anna arrasikhina, na kwamba waliobobea fil ilmi, katika elimu, yufawidhuna ilmahu, wanaibwaga elimu yake ila rabbihim, kwa Mola wao. Ndio iliyosema tafwidhu, kubwaga, wanairejesha na kuiachia tu kwa Mwenyezi Mungu. Wayuminuna bihi, wanaamini min ghairi bahthin, pasina utafiti wala ta'wilin, wala mrejesho. Hawatafiti wala warudishi kwenye aya nyingine, wanachukua kama zilivyo. Kwa hivyo inakuwa ndio lile neno lilokuambieni dogma, inakuwa ni dogma. Usihojiwe, usiulize, we kubali tu. Hao ndo salafi, kwa maana ya wale waliotangulia, na hata hawa wanaojiita jina hilo ndo msimamo wao. Wale waliotangulia ndipo walipokuwa, na hawa wanaojiita hilo jina msimamo wao ndio. Wal khalafu, na wale waliokuja baada yao sasa, ambao ndio akina sisi hatujiiti tu jina hilo. Ya'tifuna, wanaunganisha arrasikhuna fil ilmi, waliobobea katika elimu, ala lafdhi aljalala, katika tamko la utukufu, kwamba na waliobobea na wao wanajua huo mrejesho. Kwinginevyo ingekuwa hakuna maana ya kuambiwa hawa waliobobea hapa, kwa nini watajwa wamebobea? Angesema tu walmu'minuna yaquluna amanna bihi. Kwa nini wanaosema tunaziamini ni nani? Waliobobea peke yao. Waumini hawaziamini hizo aya. Kwa kutajwa kuwa wamebobea, sasa wana nini cha ziada? Cha ziada ni kwamba unaweza ukazirejesha na wakazitafsiri zikaeleweka. Warasikhuna, na waliobobea, asili ya rasaka kuzama, kuingia ndani, ndio tunatafsiri katika elimu kubobea. Na waliobobea fil ilmi, katika elimu, yufawidhuna ilmahu, warasikhuna fil ilmi, wayaquluna inna rasikhina fil ilmi, wanasema waliobobea katika elimu, yakdiruna, wanaweza ala tawili, kuzirejesha, kuzitafsiri, biiradati, kwa kusudia, maana yahtamilu lafdhu, inawezekana na lile tamko.
Wayatafiquna, zinawafikiana, maa tanzihi, pamoja na kumtakasa kwake subhanahu wa ta'ala, mtukufu aliyetukuka, amushabati khalqihi, kufanana na viumbe vyake, kwa sababu ule mkono utaleta tena fikra ya kufanana. Na sisi tunasema jicho la serikali linaona mbali. Sasa serikali ina jicho gani? Mkono wa serikali unafika mbali, serikali ina mkono gani? Na sote tunakubaliana hapa, jicho manake ni uwezo wa kuona na mkono manake uwezo wa kukamata. Kwa hivyo mkono wa serikali unafika mbali, manake popote unapokwenda unaweza kukamatwa na serikali. Na jicho la serikali linaona mbali, manake popote utakapojificha serikali inaweza kukuona. Ndio mradi wake, sio mradi jicho jicho na mkono mkono. Na hizo lugha zipo na zinatosha. Walkullu, lakini wote makundi yote mawili, salaf na khalaf, muttafiqun, wanawafikiana ala wujubi, juu ya kupasa tanzihi llahi taala, kumtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu, amushabati alhawadithi, kufanana na vilivyozuka, wal makhluqati, na viumbe. Hafanani. Sote tunakubaliana kwenye eneo hili. Piga mstari kwenye eneo wal kullu muttafiqun, na hili ndio eneo la kulishika kwa pamoja, tusigombane. Sote tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kitu na lazima tumtakase. Tunatofautiana juu ya kutafsiri tu mambo, lakini tunakubaliana kwamba Mungu hafanani na kitu. Tukishafika hapo, hiyo sasa ndio nuktatul iltiqa, ndio point ya kukutana, hiyo ndio compromise area. Eneo la muafaka ni hilo la kwamba Mungu hafanani na kitu. Wa ra'yu salafi, anasema na rai ya waliotangulia, ahwatu wa aula, ahwatu wa aula, ya tahadhari zaidi na ni bora, anaposema yeye mwandishi kwa mtazamo wake, ya tahadhari zaidi na ni bora. Wa ra'yu al-khalafi, na rai alokuja mwisho, ahkamu aqlan, ina hikma zaidi kiakili. Sasa itakuwaje bora halafu ya pili iwe na hikma zaidi au ina udhibiti zaidi wa kiakili hii ya pili kuliko ile ya mwanzo ambayo ile kakiita bora? Inaonekana kama mwandishi kaogopa kuonesha msimamo wake, asije akaambiwa yeye hivi au vile. Anasema wa ra'yu salafi, na mtazamo wa waliotangulia, ahwatu, ni ya tahadhari zaidi, wa aula, ni bora zaidi. Wa ra'yu al-khalafi, na rai waliokuja mwisho, ahkamu aqlan, ina hikima zaidi kiakili, ai ina udhibiti zaidi kiakili. Sasa kama ina udhibiti zaidi wa kiakili, itakuwaje bora ile kule ambayo haina udhibiti zaidi kiakili? Na kuachia na wewe mwanafunzi ufanye kazi yako. Kuna mambo mimi siyahitimisha, nayafundisha tu. Mimi nakutangazia msimamo wangu. Mimi msimamo wangu ni wa khalafu, ahkamu aqlan, kwa sababu dunia ya leo watu ni wabishi, watu ni wagumu. Ukenda ukamwambia amini hili bila kujadili, hawezi. Watakupinga wanao uliowazaa mwenyewe, na hasa ikiwa wamepata kutoka nje na kusoma soma, itakuwa kazi kweli kweli. Mimi sitetei dogma, kitu ambacho hakiwezi kuelezeka kwa hoja sikitetei, sikipingi, lakini sikitetei. Mimi nitatetea kitu ambacho naweza kukieleza kwa mujibu wa akili, mtu akaweza kufahamu. Na kwa hivyo yangu mimi natia tiki huku mwisho, yako wewe tia tiki unapotaka. Wabihi yatabayan, na kwa namna hii inabainika, anna alqaidatain, kwamba kanuni mbili, athalithata warabiata, ya tatu na ya nne, mukhtasani, zinahusika bibayani, kwa kubainisha wadhihi dalala, yale ambayo maonesho yake yako wazi tumeshasoma, wa ghairi wadhihi dalala, na yale ambayo hayako wazi maonesho yake nayo tushasoma, mina nususi shar'ia, katika dondoo za kisheria. Fama fuhima almuradu binafsihi, fuhima feiwe na dhumma yeye ni wa kisra. Fama fuhima minhu almuradu binafsihi, basi iliyofahamika kutokana na hiyo mradi wake yenyewe, sighatuhu min ghairi tawaqufin, muundo wake pasina kutegemea, ala amrin khariji, juu ya jambo la nje, fa huwa alwadhihu dalala, hiyo ndo onesheo liko wazi. Ana conclude, anahitimisha kwamba ukitaka kujua wadhihu dalala ni ipi, ni lile jambo ambalo ukitafsiriwa tu utafahamu mwenyewe, huhitaji tena kitu chengine kuja kukusaidia. Ukiwa unaijua tu lugha ya Kiarabu vizuri ukaisoma utaifahamu yenyewe, huna haja nini ya kutafsiriwa kwa kitu chengine. Hiyo ndo wadhihu Wadhihu dalala. Inakuwa kazi yako kujua tu kimesemwa nini hapa. Kama unajua Kiarabu vizuri haikupi shida, kama hujui utafsiriwe tu basi, lakini ushafahamu. Wa aqimu salata wa atu zakata, ishajulikana. Ukitafsiriwa maana yake nini? Walillahi ala nasi hijul baiti, ikitafsiriwa ushajua maana yake nini. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat, ikitafsiriwa ushafahamu. Hizi ndio wadhihu dalala. Ghairu wadhihi dalala inatafsiriwa na wewe hujafahamu nini kilichokusudiwa mpaka upewe maelezo mengine kutoka kwenye dondoo nyingine ndio uweze kufahamu. Hiyo ndio ghairu wadhihi ad-dalala. Ni sheria inayotegemea au jambo linalotegemea kitu chengine ili lifafanuke. Wama lam yufham almuradu minhu, na ile ambayo lam yufhamil muradu, yeye ina dhamma, yeye inafuata. Yufhamil muradu minhu, ile ambayo haijafahamika muradi wake, illa bi amrin kharijiyin, isipokuwa kwa jambo la nje, fa huwa ghairu wadhihi dalala. Hiyo ndio ghairu wadhihi ad-dalala, haiko wazi onesho lake. Kwa hiyo tunazipata dondoo kisheria namna mbili: dondoo ambazo zinajitegemea kimaana na dondoo ambazo hazijitegemei kimaana. Hazijitegemei kimaana maana kama hujapata na dondoo nyingine kuisaidia hutoweza kufahamu nini kinakusudiwa. Na zile ziko wazi, hurrimat alaykumul maitatu waddamu walahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bih faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Iko wazi. Ikishatafsiriwa tu ushajua maana yake nini. Lakini sasa ziko nyingine ukianza kupewa lazima utafute sasa. Hapa nini mradi wake, kimekusudiwa nini? Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min rabatil khayli. Sasa quwwa hapa ni nini? Waandalieni mnachokiweza katika nguvu. Nguvu ni nini hapa? Tukafanya mazoezi kujaza misuli, au nguvu ni ile nyenzo inayoweza kutumika katika vita? Kwa sababu vita vya sasa vilivyoendelea katika teknolojia mpaka mlemavu anaweza akapigana. Vita vya zamani mlemavu hawezi. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji wala ala al-maridhi. Sasa hivi kuna mtu kukaa tu mahala hivi pana vyombo, ana seti tu, analenga kama vile kwenye kompyuta, kama game za watoto. Nataka bomu hili lilenge hapa, mzinga uende hapa, vinapiga. Yeye kaka kitako. Kwa hivyo anaweza kuwa ni mlemavu yuko pale, lakini anafanya ile kazi. Kwa hivyo ile neno kubwa sasa, nguvu itategemea na technological level, Level ya kiteknolojia mliokuwa nayo katika ule wakati. Tumefahamiana? Kwa hivyo kila kimoja kitajitafsiri. Wa asasu tofauti, na msingi wa tofauti fi maratibil wudhu'i, katika daraja la kukaa wazi, wa ihtimalu ta'wili wa adamu ihtimali, ni kule kuwezekana kurejeshwa kwenye aya nyingine au hadithi nyingine ikafafanuka, na kule kutowezekana kurejeshwa. Yaani kwamba itakuwa na maana moja tu ambayo kila mtu akisoma ataifahamu, au itakuwa na maana zaidi ya moja ambapo msomaji atabidi atafute maana inayokusudiwa hapa ni nini. Ndio kikubwa kinachotofautisha baina wadhihu dalala na ghairu wadhihi ad-dalala. Hata ukichukua mifano ya kawaida, ndio tunasema ile mtu akiandika wasia, mimi nikifa robo ya mali, sudusi moja ya mali yangu apewe shemegi yangu. Sasa tunamtafuta shemegi gani? Ikiwa yeye kaoa halafu na kule dada yake kaolewa, sasa atakuwa na mashemegi sasa pande ngapi? Pande mbili. Sasa hii ghairu wadhihi ad-dalala, kwa sababu inawezekana kufanya kazi kwa shemegi mkali na shemegi mpole. Kwa hivyo hii ghairu wadhihi, mpaka tukatafute hoja itusaidie anayemkusudia ni shemegi yupi. Na tukishindwa kabisa tunaipiga pasu, watapata mashemegi wote, ili angalau tubahatishe katika mmoja aliyemkusudia na mwingine asiyemkusudia, kwa sababu ghairu wadhihi dalala. Lakini akisema nikifa mie robo ya mali yangu, sulusu ya mali yangu apewe shemegi yangu, halafu akawa na shemegi mmoja tu ndo huyo huyo. Kwa hivyo hiyo ni nini sasa? Ni wadhihu dalala. Pengine hajaoa, dada yake kaolewa, kwa hivyo na shemegi mmoja tu, kwa hivyo itakuwa ni wadhihu dalala. Hizo tofauti zake ghairu wadhih na wadhih dalala, kwamba ile wadhihu dalala haitupi shida katika kutafuta maana, ghairu wadhih dalala inatupa shida katika kutafuta madhumuni ya huyo aliyesema katika sheria. Tumefahamiana? Huo ndio msingi wa hizo tofauti. Wa asasu tofauti fi maratibil khafai, na msingi wa tofauti katika daraja za kujificha maana, wal qudratu ala izalati al khafai wa adamia, ni ule uwezo wa kuondoa kilichojificha na kutokuwa na uwezo. Kwa maana lile neno likija vile watu watakuwa na uwezo wa kuondoa kitu kilichojificha au wasiwe na uwezo wa kuondoa.
Kama hiyo kusema jamaa akapewa pesa aniletee mimi nusu nusu achukue. Kaziramba zote. Kaziramba maana yake kafanya hivi kila noti. Au kwa maneno ya Kiswahili tushafahamu sote kwa kaziramba zote maana yake kazichukua zote mimi hajanipa. Sasa inategemea mtu wa enzi zipi, anaishi katika jamii ipi. Ziko jamii zinaweza kukufanya tayari kama sasa pale Bongo mfano, akiwa anatokea mtu mnazungumza kwamba kauka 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 bwana kauka, manake nyamaza, fanya kama hatuzungumzi chochote. Lakini kwa Pemba ukisema kauka manake kaondoka. Au mnasemaje wazee wa Kipemba? Kauka manake kaondoka. Sasa kwa kauka, nani huyo aliyeuka? Anauliza, bwana kauka kauka, nani huyo aliyeuka? Kumbe kauka manake au kausha, nyamaza, jifanye kama hatuzungumzi kitu. Sasa mazingira yanaweza kusaidia kuifanya hiyo wadhihu dalala au ghairu wadhihi dalala. Na huku kwenye khafani hayo mazingira ya lugha na ubobezi wa mtu katika ile lugha yenyewe. Kiwa kabobea na anajua hapa ni mahala gani inatumika vipi, basi haimpi tabu. Na hapa ndo unapoona kuwa kumbe tafsiri ya Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinahitaji uwe na uwezo mkubwa wa lugha ya Kiarabu. Tena Kiarabu chenyewe si Kiarabu cha kawaida cha kusoma hasa, usome kile Kiarabu chake. Hata hao walioko Arabuni wasome Kiarabu, kwa sababu Kiarabu kile ni cha karne 14 na nusu zilizopita, hata wao hawanacho tena kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo ni ancient Arabic, Kiarabu kikongwe. Kwa lazima ukae ukisome kile Kiarabu kile ndio uweze kufahamu aya zilikuwa zinasema maneno haya kwa maana gani na hadithi zilikuwa zinasema haya kwa maana gani. Ziko hadithi za Mtume sallam zinawapa shida watu kweli kweli. Na wao ni Waarabu kwa sababu ya lugha iliyotumika na wakati ule ilipofanya kazi. Alqaidatul khamisatu, kanuni ya tano, almushtaraku wa dalalatu, neno tata na onesheo lake. Mushtaraku katika Kiswahili inaitwa tata. Tata manake ni neno ambalo linatumika katika maana zaidi ya moja. Na hili ni ghairu wadhihi dalala, litaingia bila shaka, lakini kwa sababu lina uzito wake peke yake kaamua kulifundisha katika mlango unaojitegemea. Neno tata yani lina maana zaidi ya moja, na hakuna lugha duniani inayosalimika na maneno ya aina hii. Kila lugha inakuwa na maneno yanayotumika zaidi katika maana zaidi ya moja. Tunazidiana tu. Ni kama hichi Kiswahili, kila ukienda katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuna maneno katika baadhi ya lugha, baadhi ya maeneo yanakuwa tata, na kuna baadhi ya maeneo hayawi nini? Hayawi tata. Na wakati mwingine utata unaongezeka. Kama Mgunya mmoja alisema, mwalimu kamba kamba, mfunge kamba kwa kamba. Mwalimu kamba kamba, mfunge kamba kwa kamba. Mwalimu Kamba, huyu ni mwalimu, jina lake anaitwa Kamba. Na kamba katika lahaja ya kwao kasema. Hata watu wa Pemba wanatumia hiyo kamba kusema, lakini siku hizi imepungua sana. Sasa mwalimu kamba kamba, yani mwalimu Kamba kasema, mfunge kamba kwa kamba, mfunge yule kamba anayevuliwa baharini kwa kamba hii ya kufungia. Kwa hiyo ndani ya sentensi zake mbili katumia kamba nne. Mwalimu kamba kamba, lakini zile ni kamba. Hizi mfunge kamba kwa kamba. Kuna ile mwalimu kamba kamba, mfunge kamba kwa kamba. Sasa huo ndo utata mushtarak. Mna maneno mle ndani yanaweza kukubabaisha. Kiingereza kinayo, Kiarabu kinayo, Kiswahili kinayo. Waingereza wanayo mmoja mfano, wanasema she sells seashells in seashells. She sells seashells in seashells. She ni mwanamke, she sells anauza, seashells yale makombe ya pwani, makombe ya pwani. In seashells, katika visiwa vya Seychelles. She sells seashells in Seychelles. Umeona mushtaraka huo? Sasa kuna maneno seashells mara mbili pale. Moja ni yale yanayotoka Chaza yale, ndio seashells yanaitwa yale. Shell, shells. Alafu Seychelles ni visiwa vya Seychelles, Ushelisheli. Kwa hivyo unaweza kubabaika ukawa hujui kinasemwa. Lugha zote tukitaka kutolea mifano tutaingia huko.
Turudi kwenye maudhui hiyo, ndio mushtarak. Tumefahamiana? Hadhihi alqaidatu, kanuni hii, fi almushtarak, katika mushtarak, walqaidatani ataliyatani, na kanuni mbili zitakazofuata, fi lafdhi alam wa lafdhi alkhas, katika tamko pana na tamko maalum, tuwadhihu almurada, huweka wazi makusudio, min hadhihi alalfadhi, katika matamko hayo, fi nususi shar'iyyah wal qanuniyya, katika nini? Katika dondoo za kisheria na dondoo za kikanuni. Anakusudia sheria ya Mwenyezi Mungu na sheria zilizotungwa na binadamu. Lipo hili jambo. Hata katika hizi sheria za nchi yanatokea mambo kama hayo. Walafdhu almushtarak, na tamko mushtarak, huwa ma wudhi'a, lilowekwa, limaana yaini, kwa maana mbili, au akthar, au zaidi, fi asli alwadhi, katika muweko wa mwanzo, asili ya muweko wa lughawi wa lugha, wa biwad'in mutaaddidin, kwa muweko tofauti au mwingi, kwamba ile lugha yenyewe tangu mwanzo imelitumia kwa maana zaidi ya moja. Ukisema mkwe wangu kafa, utaulizwa mkwe gani? Kwa sababu kama umeoa utakuwa na mkwe aliyekuozesha. Halafu kama mwanao kaolewa au kaoa, utakuwa na mkwe ambaye umeozesha. Sasa mkwe yupi? Lishakuwa tata, kuna wa juu na wa chini. Kwa hivyo kila lugha inayo namna kama hizo. Nimetoa mifano hayo ya shemegi, ya mkwe na mengineyo. Haya, kwa hivyo ndio mkao wake. Yadullu ala maudhi lahu, inaonesha juu ya kile kilichowekewa, lakini ala sabili albadali, kwa njia ya mapokezano. Mapokezano, yani haziwezi kuingia maana zote mbili kwa wakati mmoja. Ikiingia maana hii, maana pili itabidi isubiri, na ikiingia maana pili ya kwanza itabidi isubiri. Kwa mapokezano ndo asili yake, haingii katika maana zote mbili kwa wakati mmoja. Sasa hapo ndo utakuja kuona kisheria inakwenda vipi. Ai, kwa maana ala hadha almaana au dhaka, kwa maana hii au maana ile, ingie moja tu. Fala budda fihi min shartain, hapana budi ndani yake masharti mawili: taaddudul wad'i, wingi wa uwekaji, kwamba iwekwe katika maana nyingi, wa taaddudul maana, na maana vile vile ziwe nyingi, iwekwe kwa maana zaidi ya moja na itumike kwa maana zaidi ya moja. Mithlu lafdhi al-aini, kwa mfano tamko aini, piga mstari neno aini katika lugha ya Kiarabu. Wudhi'a fi lughati, imewekwa katika lugha ya Kiarabu lilbasirati, kwa kile kinachoona, wa ainul ma'i, na chemchemi ya maji, waljasusi, na mpelelezi, washamsi, na jua, wadhahabi, na dhahabu. Lakini mimi napendekeza baada ya aini alma'i fungua mabano mpaka huko wadhahabi funga mabano. Hizi maana nyingine hizi ni za kimajazi, tutakuja kuzifafanua, lakini maana kubwa ni hizi. Narudia, mithlu lafdhi alaini, mfano tamko la aini, wudhi'a fi lughati, limewekwa katika lugha ya Kiarabu, lilbasirati, kwa kinachoona, ndio lile jicho. Aini manake jicho, wa aini alma'i, na chemchemi ya maji. Fiha ainun jaria, fiha ainun jaria. Ain inakuja kwa maana ya chemchem na ain inakuja kwa maana ya jicho katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Na uyun inakuja kwa maana ya macho na ayun vile vile macho, lakini uyun vile vile inatumika kwa maana ya chemchem. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, na tukaitumbua ardhi chemchem. Usije ukasema tukaitumbua ardhi macho, ingawa pale uyun inaweza kuwa maana yake macho, lakini kwa pale haiji, maana yake ni chemchem. Kwa hivyo aini inatumika kwa maana ya chemchem na aini inatumika kwa maana nini? Jicho. Tumefahamiana hizi maana mbili. Hizi nyingine, jicho kwa maana mpelelezi, jicho kwa maana ya jua, jicho kwa maana ya dhahabu, hizi ni maana za kimajazi, kaziongeza tu hapa, hazikuwa na haja, zinatosha hizi mbili. Walafdhul qur'i, na neno qur'i, hisa au kipindi, wudhi'a fi lughati, imewekwa katika lugha lituhri wal haidhi, kwa kipindi cha usafi na kipindi cha kutoka damu. Tulishalisema hili katika darasa zilizotangulia. Walafdhul yadi, na neno mkono limetumika lilyumna wal yusra, kwa ajili ya mkono wa kulia na mkono wa kushoto, wote ni mkono. Sasa aliposema asariq wasariqatu faqta'u aydiyahuma, anaiba mwanamume na anaiba mwanamke, kateni mikono yao. Mkono gani ulikusudiwa, kulia au wa kushoto? Ndio sasa unapata huo utata. Sasa sheria itakuja kukwambia kwamba huu ni wa kulia au wa kushoto. Walafdhu as-sunna as-sana, na lafdhu sana mwaka, as-sana mwaka, Lilhijrati, kwa ajili ya mwaka ule wa hijria, ndio mwaka wa Kiislamu, wa shamsia, na wajua kwa maana huu mwaka wa miladia, almiladia. Hii ni katika matumizi yetu ya lugha. Sisi hatutumii sana miaka hii ya hijria. Kwa hivyo ukiulizwa umri wako miaka mingapi, ukajibu miaka 55, watu wote watajua miaka 55 kwa maana hizi kalenda za kizungu. Lakini wako watu duniani ukiuliza hivyo wanakutajia kwa mwaka wa mwandamo. Na unajua kuna tofauti katika mwaka wa mwandamo na mwaka wa kizungu. Na kila ikifika miaka kama hivi kadhaa hivi 30 hivi, panakuja na tofauti ya mwaka mzima wakati mwingine. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa akakutajia umri ukaona mbona ukipiga hesabu kwa tarehe anazozisema umri wako umekuwa zaidi ya pale au chini ya pale, kumbe inategemea katumia kalenda gani katika kuhesabu. Sisi hatulioni hilo kwa sababu tunahesabu kalenda ya kizungu tu moja kwa moja. Wala yasihu an yurada bil mushtaraki illa ma'nan wahid inda al-Hanafia. Na kwa hivyo haitofaa kutumia katika mushtaraki isipokuwa maana moja tu katika mtazamo wa Abu Hanifa. Kwa hivyo ikija ikaja sheria ikasema jambo katika neno lenye maana zaidi ya moja, lazima tuitafute maana moja tu inayokusudiwa na sheria. Hatuwezi kusema sheria inakusudia maana zote mbili kwa mtazamo wa Abu Hanifa. Lakini kwa mtazamo wa Jamhur, yani kwa maana Malikia, Shafiia na Hanbalia, wao wanaona hata maana zote mbili zinaweza kukusudiwa. Hebu tuone. Walfarqu baina almushtaraki wal'ami walkhas, na tofauti baina mambo hayo matatu, anna almushtaraka yataaddadu fihi almaana, mushtarak itakuwa na idadi ya maana nyingi, biwad'in mutaaddidin, kwa mweko mwingi. Wal'amu yadullu ala shumuli jamii afradi, ambapo amu inaonesha kukumba, piga mstari chini ya neno shumul, kukumba jamii afradi, vipengele vyote. Alladhina, wale ambao yasduqu alaihim min ghairi asrin, inaokuwa kweli juu yao pasina kufunga. Wal khasu yadullu ala afradi, ala fardin au afradin, piga mstari kwenye afradin, mahsurina, wenye kuhesabika, bi yasduqu alaihim min ghairi shumulin, inaingia kwao pasina kukumba. Kini hayo tushasema huko nyuma. Mushtaraku vitaingia vyote viwili kwa wakati mmoja au kitaingia kimoja kwa wakati mmoja kama anavyosema Abu Hanifa. Wacha tuone matumizi yake. Asbabu wujudi almushtarak, sababu za kuwepo mambo hayo ya mushtaraku, utata. Hunaka sababu kathira, ziko sababu nyingine nyingi li wujudi almushtarak, za kuwepo kitu utata. Ahamuha, muhimu yake mayati zifuatazo. Sababu ya kwanza, ikhtilafu alqabaili, piga mstari kwenye neno qabaili, kutofautiana makabila, fil wad'i lughawi, katika mweko wa kilugha. Makabila, kwa sababu lugha kubwa inatengenezwa na makabila madogo madogo. Huenda ikawa kabila hili limetumia neno lile kwa maana moja na kabila jingine likatumia kwa maana nyingine. Yalipokuja kuunganisha lugha, ile lugha ikakubali maana zote mbili za makabila yale. Kwa hivyo ikawa huku linatumika na kule linatumika. Ngoja nitoe mfano. Neno dau. Dau kwa Kiswahili lina maana ngapi? Dau lina maana ngapi? Mbili. Ya kwanza, chombo cha kuvukia kwenye maji, dau, au kikiwa kidogo kidau. Ya pili, dau nini? Kiasi fulani cha thamani, Kaweka dau. Sasa umeona hizi ukizichunguza, watu wa pwani hawakutumia dau kwa maana ya kiasi fulani cha fedha, wametumia dau kwa maana ya chombo tu. Na wale watu waliokuwa hawana vyombo vya maji kwenye maji wametumia dau kwa maana hiyo ya kwamba ni kiasi fulani cha fedha kinachothamini kitu. Mfano mwingine kaufanyia uchunguzi, somo. Maana ya kwanza ya somo ni nini? Ni jambo ambalo unafundishwa ili uweze kulielewa, unasomeshwa. Lakini maana ya pili ya somo ni mtu anayekufundisha mambo ya maisha ya ndoa, na aghlabu anakuwa mnafanana majina, somo yangu huyo. Hiyo maana ya tatu ya kufanana jina, somo. Lakini maana ya pili somo ni mtu ambaye anawekwa kukufundisha wewe namna gani ukaishi katika ndoa. Yule alikuwa ndo somo yako. Zamani ilikuwa mtu maalum anakuwa somo, anakufundisha. Sasa imekuja somo ina maana tatu sasa. Somo ya kwanza ndo ili unalofundisha somo. Somo ya pili ni mtu ambaye anakufundisha wewe mambo ya ndoa. Somo ya tatu maana yake nini sasa? Mnaofanana majina. Unaona kazi hiyo? Ndio hayo hayo makabila yanachangia katika kutengeneza Kutengeneza. Kwa hivyo ala kule hali tunachosema chanzo kimojawapo cha kuzaa maneno yenye utata yenye maana zaidi ya moja ni mchanganyiko wa makabila katika matumizi ya maneno. Kule bara sasa hivi ukisema mganga inachukuliwa pia kuwa ni daktari. Mpaka ukisema huyu mganga wa kawaida useme mganga wa kienyeji. Ukiongeza wa kienyeji ndio unakuwa huyu kaja mwenyewe matomola, kaja mwenyewe matunguli, eh? Lakini mganga kwao ni daktari. Huku kwetu sisi mganga anakuwa ndio yule wa kienyeji. Daktari tunamuita vile kwa neno la Kiingereza daktari. Katika matumizi yetu sisi hatumwiti mganga, mganga mkuu, eh? Kwa hivyo lishakuwa tata lile neno mganga na namna kama hiyo. Kwa hivyo utata unazaliwa, chanzo kimoja cha utata ni matumizi ya makabila mbalimbali katika nini? Katika lugha, eh? Ndio maana sema bi an takhtalifa kullu qabilatin, kwamba litofautiane kila kabila ni ukhra nyingine, fi istimali al-alfadhi, katika kutumia matamshi adalati ala maanin, yenye kuonesha maana. Thumma yunqalu ilaina al-lafdhu, kisha lihamishwe liletwe kwetu, linukuliwe kwetu neno mustamalan fil maanayaini, likitumika katika maana zote mbili, min ghairi nassin, pasina kusema wazi, ala ikhtilafi alwadhi, juu ya tofauti za uwekaji. Mithlu liyadi, mfano mkono, tutlaqu, hutumiwa lada baadhi alqabail, kwa baadhi ya makabila ya Waarabu, ala dhirai kulli, juu ya dhiraa yote, yani kuanzia kwenye kiwiko kisugudi mpaka huku wote mkono. Na sisi ndio tunaposema tena, sisi tunachukua mpaka kwenye bega, wote wote mkono tunauita mkono tu katika baadhi yao, eh? Walada kabilatin ukhra, na katika kabila jingine tutlaqu ala saidi wal kafi, unaonesha muundi tu huu hapa bapa hili na kiganja. Wengine unatoka huku, wengine kutoka hapa mpaka hapa huku juu, hawaiti mkono. Kama sisi tunaposema huku kuna bega na huku kuna kiganja, na hili hapa ni nini? Nini linaitwa kwa Kiswahili? Kutoka kiganja mpaka kisugudi, hili linaitwa nini? Bapa. Au tunatumia tu, hakuna mtu anayeeleza kitu, mkono tu na kiganja nacho mkono. Kwani mtu akiwa ndani ya gari alafu akakupungia mkono unasema kanipungia mkono, si kiganja tu kakupungia hivi? Au kalitoa lote kono nalizungusha, kanipungia mkono. Na akiutoa wote kapunga nini? Mkono. Haya, kwa hivyo matumizi yanakuja katika hali kama hii. Wala kabila ukhra tutlabu ala sa'id wal kaf, wala da ukhra tutlaqu ala al kaf khassa, na wengine mkono kwao ni kiganja tu, basi huo ndio mkono. Lakini lugha ilipokuja kukusanya makabila yote, imekuwa kila mmoja anatumia anavyotaka, na mnafika mahala mnaelewana. Mimi nimekuta mtu hajui tofauti ya masharubu na ndevu. Nasema jamaa mmoja ana midevu mingi humu. Kamba humu hana ndevu, humu ana sharubu. Nikasema huyu sasa balaa, eh? Sasa hizi sharafa je? Na hichi kionja mchuzi. Hichi kinaitwa kionja mchuzi. Tufike hapa kwa leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.